Nasema tumefanya dhuluma kama jezi sisi wenyewe tumeipandisha huku tunauziana 70,000 80,000. Kwa nini tuzikusanye tuzirudishe klabu ya Simba alafu tupangiwe baki tumependeza huku unalia ni alafu ina umaga hiyo. Umevaa umependeza alafu umefungwa unatoa machozi. Cha kupanga lineup kwa mechi ya Simba.
Kwa nini?
Kwa kichwa upangi, unapanga unamwacha nani nje na au kwa sababu slogan ya Yanga ni kuhakikisha Simba afurahi.
Kivipi? Hiyo ndio wanasema kila siku anakuambia Yanga ilianzishwa wala hawahangaiki.
Kwamba wana Simba kwani wamesema kupiga kichwani, ngoja kupiga kichwani, wanacheza na Singida, wanacheza na sisi.
Kwa sababu nyie
Leo wana mkutano mkuu ambao naambiwa injinia atakiwa kuingia kwenye mkutano huo.
hatakiwi. Kwa nini?
Yaani ni wa kwa wao wana Yanga. Unahusu tarehe 16 na kufeli kwenye usajili. Alafu kamfunge. Simba waache kazi, wafanye kazi mechi ya tarehe 16.
Ni kazi kumbe. Yaani kuunganisha na timu kubwa. Umetudanganya mwenyewe, nimeskani niliona.
Umeona nini? Mbeya mpaka kuna watu wako jela mpaka leo wameuana kwenye duka la vunja bei jezi.
Wanagiza nini? Ya Simba.
Kuna mwingine anasema umepata katiana hata kipande tugawana.
Yaani kadri unavyozidi kuikosoa jezi ya Simba, watu wanazidi kuona una upunguani wa akili.
Ndio unaonekana chizi.
Na duniani kwa ujumla tumefanyia dhuluma klabu ya Simba.
Mmewadhulumu Simba eh.
Simba tumefanyia dhuluma.
Ya ile Yanga ile jezi nyeusi.
Epi? Jezi ya Yanga ina kazi. Jezi ya Yanga ukiwa na NIDA unapata.
Asubuhi ya Jumatano mapema kabisa nimekuja kuonana na shemeji yangu. Mimi nitegemea nitakukuta kwenye ule uzi.
Hapana, kwa sababu mambo yameingiliana.
Ulipendeza?
Ule sio kawaida.
Ulipendeza shemeji?
Kwanza
Sasa uliganda kama vile umegandishwa na barafu.
si nilikuwa kwenye majaribio, nilikuwa na utesti huko vizuri. Sasa kijana akasema baba hapo uko poa. Ngoja tukuruke nao hewani kidogo. Nikamwambia ile jezi kiboko.
Ile kali ile.
Kwanza niwashukuru viongozi wa klabu ya Simba
Wamefanya nini tena?
kwa kutuletea mwekezaji anayejua biashara ya jezi. Yaani Jayrutty anajua biashara ya jezi.
Anajua biashara ya jezi.
Anajua biashara. Lakini pia mimi kuna ujumbe nataka niufikishe
Wapi?
mashabiki wa Simba Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla. Tumefanyia dhuluma klabu ya Simba.
Mmewadhulumu Simba eh.
Simba tumefanyia dhuluma kubwa, tena tumetenda dhambi kubwa, tumewadhulumu klabu ya Simba.
Kwa nini?
Jezi ya Simba haikustahili kuuzwa shilingi 45,000.
Kwa sababu gani? Ukiskani inaenda Diadora au?
Kwanza moja ukiskani na vitu viwili inakupa vitu vitatu.
Cha kwanza
Cha kwanza moja inakuunganisha na timu kubwa zinazodhaminiwa na Diadora. Unakutana na Barcelona, unakutana na AC Milan, unakutana na Juve, unakutana na Lazio, unakutana na Parma. Kwa hiyo timu zote zile kubwa zinakutana kwa wakati mmoja, alafu unakutana na Diadora mwenyewe. Sasa vitu hivi sisi tulikuwa tuweze kuvipata, wenzetu walikuwa na enjoy nchi za wenzetu. Lakini ningeomba zile jezi kusanywe zote zirudishwe huko tulikonunua, wapange bei mpya.
Kwamba warudishe kwa Jayrutty,
Zote zirudi zote, kila mtu alikonunua arudishe alikonunua, tusubiri bei mpya itangazwe ili tuuziwe tena. Hii ni dhuluma tumefanya.
yaani kwa sababu mmenunua kwa bei ndogo, kwa sababu ya kuskani tu.
Ni bei ndogo sana. Hata kwete yenyewe ukivaa jezi ina vitamini A.
Jezi ya Simba hiyo.
Na kusababisha kuona vizuri, kuwa na afya nzuri na madini yote. Yaani ile, yani jezi haielezeki kwa maana hiyo, yani
Shemeji, umesema jezi na vitu vitatu. Cha kwanza ukiskani na kuunganisha na timu kubwa, cha pili na vitamini A, cha tatu
ina vitamini A. Tatu inapendeza.
inapendeza.
Tatu inapendeza.
Ila shemeji pale kwenye kuskani kuunganisha na timu kubwa umetudanganya mwenyewe, nimeskani niliona imeenda, tumesema Diadora na nini ili sijaona.
Umeona nini? Umepata nini? Barcelona ungechemka chini. Shemeji usio mtundu wa simu, gusa simu vizuri, shuka chini.
Ndio utakutana na hiyo.
Unaona kutana vitu hivyo vipo. Ila
Shemeji wewe uongo.
ni kweli. Yaani sasa hivi jezi yenyewe haipatikani.
Haipatikani.
Jezi ya Simba huu unafahamika. Utume watu unawajua kuleta. Lakini zaidi ya hapo simu na soko lishapanda. Ndio maana sasa tumefanya dhuluma. Kama jezi sisi wenyewe tumeipandisha huku tunauziana 70,000 80,000. Kwa nini tuzikusanye tuzirudishe klabu ya Simba alafu tupangiwe bei mpya?
Kwamba 80,000.
Sasa kuna mtu ananunua 80 ananunua laki jezi ya Simba.
Ikirudi mtaani tena wanauza laki. Ukisema 80,000 kwa Jayrutty huku watauza laki.
Ndio nakwambia ndio bei sahihi ambayo tunakutana mitaani. Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo ili tuweze kuichangia klabu yetu, na kwa sababu ishajielekeza kwamba kwenye kiwango kikubwa ilichokuwa nacho, tuzirudishe jezi zote. Tuzikusanye jezi zote tuzirudishe, alafu tupangiwe bei mpya.
Sema sasa shemeji, nisahau kwambia kwa watani zako ile jezi nyeusi inatembea ile.
Ipi?
Yanga ile jezi nyeusi.
Jezi ya Yanga ina kazi. Jezi ya Yanga ukiwa na NIDA unapata. Kama unataka kukopa simu vile. Yaani ukiwa na NIDA tu unapata jezi ya Yanga. Kwa sababu zimekaa tu unasubiri ukopeshe, upeleke shilingi 50, shilingi 100, shilingi 200. Mwisho mpaka wa siku utakapotimiza deni lako NIDA yako ninapokwenda. Yaani jezi haina kazi. Brother, shughuli iko Simba. Mbeya mpaka kuna watu wako jela mpaka leo wameuana kwenye duka la Vunja Bei jezi.
Wanakisa nini? Ya Simba hiyo.
Kuna mwingine anasema umepata katiana hata kipande, tugawane hata kipande cha jezi ya Simba. Jezi safari Jayrutty sio hii jezi ya safari sio mchezo brother.
Watu wanaomba gani kipande?
Wanasema gawana kipande cha jezi, wameuana Mbeya huko.
Ila shemeji sema jezi Yanga ukiwa na nini?
Jezi ya Yanga ukiwa na haina pressure. Hata sasa hivi kama hutaki nipe NIDA yako na kuchukulia jezi ya Yanga, unapata.
Shemeji
Simba jezi yake mpaka uwe na 70 mfukoni elfu ndio ipate. Ndio maana naomba tumefanya dhambi kubwa kuidhulumu klabu ya Simba. Tumeidhulumu. Mashabiki tusifurahie, hiyo ni dhambi tumetenda.
Mmetenda dhambi.
Tumetenda dhambi, tumewadhulumu klabu ya Simba. Jezi hiyo si ya bei hiyo. Kama Uswahilini tumeipandisha bei sisi wenyewe 70,000. Kwa nini tusingenunua 70,000 moja kwa moja? Mpaka laki.
Kama mngenunua kutoka Jeruti 70,000.
70,000 moja kwa moja. Huku tuuziane 120,000. Na nielewa? Tunatoka.
Shemeji, interview ijayo uvae basi watu wakuone ulivyopendeza.
Nitajitahidi kwa sababu vile vile unajua niliogopa kwa sababu nilipata yani kuanzia tangu jana usafiri nimebule.
Tangu jana usafiri bure.
Mchana kuna mtu kanichukua chakula bure. Na nielewa? Jioni nimerudi nyumbani bure.
Kwa nini?
Jezi ya Simba.
Ah, shemeji kwamba walikuwa kuona wanakupa usafiri bure.
Jezi ya Simba. Sasa ile kuna brother, wewe sema kwa sababu upendi jezi, lakini ungegusa ule muziki ungeona. Watu tuna enjoy tu.
Mimi nimeiona mwenzako Miraji alilala nayo.
Mtu yeyote kuona barabarani umetia ila lazima tie.
Akamwambia panda bwana.
Sijaingia sheri tu, wameenda mafuta tatu walipata hata mafuta bure.
Wakupa mafuta bure.
Sasa jezi ile sio kawaida brother. Ndio nakwambia tumeidhulumu klabu ya Simba. Tumeidhulumu. Lakini tu mawazo yangu kwa wana Simba wote tusijisahau, tumepata jezi nzuri. Wenzetu wako kazini kwenye maandalizi ya ngao ya jamii. Tusije tukabaki tumependeza huku unalia. Alafu ina umaga hiyo. Umevaa, umependeza, alafu umefungwa unatoa machozi. Shemeji hiyo mbaya.
Unadhalilisha jezi. Hapo umepigwa na mtani tarehe 16 hiyo.
Mimi ni muombe Mwenyezi Mungu kwa upande wetu safari hii.
Sasa hivi unamwomba Mwenyezi Mungu sasa. So uwezo wa timu.
Lazima pamoja kuwa na uwezo kwa sababu kila kitu kiko chini ya Mwenyezi Mungu. Timu iko vizuri sana. Iko vizuri sana. Nina imani eneo tata lililokuwa nasumbua lina tiba tayari.
Wapya.
Blaza namba 8 yani mpaka Simba wanajilaumu kwa nini wametoa hela kwenda kuchukua namba 8, kumbe namba 8 alikuwa nayo.
Nani huyo?
Jean Shahua ameikamata namba 8, utafikiri kwamba tukazaliwa nayo. Huko namba 10 tulikuwa tunampoteza.
Koja chaua sio namba 10 tena.
Mechi zote kule Misri kapiga namba 8.
Shemeji.
Blaza, mtu aliyepita academy au international player lazima awe na mudu namba 4 namba 3 kuzicheza.
Na nimeenda mtandaoni nimekuta kuna sehemu wanasema kwamba hii Simba mbona Fadlu ana roho mbaya. Namba 10 Maema, namba 10 Mpanzu, namba 10 Janchazi au afu anacheza wote.
Alafu sasa kuna kitu kimoja niombe klabu ya Simba tumuonee huruma mwalimu wetu Genius David Fadlu, tujaribu kufanya kama wanavyofanya wakina Guardiola, makocha wakubwa, ni kwamba anakuwa na laptop kishikwambi cha kupanga lineup kwa mechi ya Simba.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Kwa kichwa upangi, unapanga unamwacha nani nje, nani aanze.
Kivipi? Sasa kwa laptop inakusaidiaje?
Ukifeed yale majina nakupa 11 kwamba hao ni first 11 wanaofuja katika sabu ni hawa. Ipo kwani unafikiri walimu wakubwa kwani wanahangaika kwamba wao chukua namna gani? Anaingiza majina na kwamba nataka lineup ya leo, mechi ya leo. Anaingiza hali ya hewa ilivyo na nini, kama kuna jua, kuna mvua, kuna baridi. Inampa watu 11 tu. Cha! Kama leo watakuanza leo ni hawa. Hiyo kwa kichwa simu unaipangaje?
Kwa kichwa upangi.
Una Jean Shaua, una Steven Mukwala, una mwalimu Selemani, una nani?
Desi huyo. Selemani.
Black Lion Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah. Ndio.
Hebu niambie wewe watu wanne uanze na nani? Kwa tunataka watu wawili tu bana.
Sasa shemeji.
Ukija huku kuna Bajaber, ukirudi huku kuna Kuna Kibu Dennis, ukija huku kuna Eli.
Kibu Dennis, Mpanzu, Kibisawala.
Jina la Yesu hilo.
Sasa shemeji, mimi najiuliza mbona mnakuaga bora Yanga anajipigiaga?
Tulikuwa na mapungufu mengi, tulikuwa tupendi kusema sisi tulikuwa na madhaifu kwenye timu yetu, tulikuwa hatujawa sawa. Safari tuko sawa.
Kwa hiyo ukifungwa hii unakubali.
Na nikifungwa mimi nitalia sana.
Mbona hata zilizopita ulikuwa unasema utakubali?
Mwanao utampa jirani? Shemeji mwanao utampa jirani?
Hapana.
Au utakufa naye? Au anatoa makamasi, analialia, anafanyaje?
Ni wa kwako.
Huo ni wa kwako. Kwa hiyo lakini safari hii tuko vizuri. Nina imani, yaani tuko vizuri sana. Lakini tu ni watu wa Simba, Yanga sio watu wajinga, Yanga ni watu wenye akili nyingi sana. Yanga ni mtu, ni Mswahili, ni mtu mwenye ila. Anaweza Yanga huko afeli kwenye jezi na anataka kwenda kufeli kwenye usajili, alafu kamfunge. Simba waache kazi, wafanye kazi mechi ya tarehe 16.
Ni kazi kumbe kuwafunga Yanga.
Kuifunga Yanga sio mchezo. Lazima tulizungumze kwa ukweli hilo, hatuwezi kulizungumza kwa uongo.
Kwani wanawaweza wapi?
Kumfunga
Au ndio ile tai na kanda mbili?
sisi uzungu umezidi sana. Uzungu, sisi uzungu umezidi sana. Yaani kama Simba hawajaacha uzungu kwenye timu hii, basi malengo ya kucheza fainali ya klabu bingwa tunaweza tukacheza.
Alafu nimesikia kwamba ukisikia inaelekea dabi wana Simba wanaongea sana, ujue wanakufa.
Sisi sasa hivi tuna haki ya kuongea kwa sababu tuko vizuri, tuna kila kitu. Hatuwezi kukaa kimya, tuna jezi nzuri, tuna tajiri mkubwa ametutambulisha katika vilabu vikubwa. Wewe Simba kupostiwa na Diadora sio jambo dogo.
Ni shemeji, nimeenda nimeitafuta hiyo posti kutwa nzima.
Sasa na sio kweli.
Tulikuwa tunasaidiana na Miraji tuone umetudanganya kumbe.
Ukufanyaje? Nyinyi sio wataalamu wa simu, ndio shida. Shida unajua kupokea, kutuma message na kuangalia vitu vyako basi, lakini watu watundu wa simu yote wanayaona hayo. Lakini nasema tena, rudia, hakuna jambo litakaloenda kuleta faraja kubwa na kujiamini na kufanya biashara kubwa ya mashabiki uwanjani ndani ya klabu ya Simba kama kuwafunga Yanga tarehe 16.
Tarehe 16. Na wao wamesema wanapiga tu kichwani basi. Wala hawahangaiki.
Kwani wamesema kupiga kichwani?
Kwa sababu
Ngoja, kupiga kichwani wanacheza na Singida, wanacheza na sisi.
nyie, yani kila atakaye kuja mbele yao.
Sasa wamesema kwamba wana mechi na Singida, wanakwenda kupiga na Singida.
Hiyo ndio slogan ya msimu mzima. Yoyote atakayekatiza mbele ya Yanga ni kichwani.
Kupiga kichwani.
Kwa sababu kila wakiwapiga sehemu zingine bado mnaongea.
Kwa Simba sawa wanaweza kusema kupiga kichwani, lakini kwa Singida ni uongo, kwa sababu kwa Singida mchezaji msimu huu miezi 6 anacheza Singida, msimu unaofuata miezi 6 anacheza Yanga. Utasemaje unapiga kichwani kwa Singida? Si uongo huo? Sema anapiga kichwani kama anavyotaka kusema, aje apige kwangu kama kweli.
Si ndio anakupigeni?
Yaliyopita amepita blaza. Sio dharau Yanga. Yanga na waheshimu sana.
Shemeji unakuwaga mpole.
Sana. Kufiwa, nani aliyomkuta kafiwa na mzazi wake akawa na furaha? Hata kama anatamani mzee amekufa na mali nyingi hata kulisi siwezi kuwa na furaha, je, utaweza kuendeleza hizo mali? Lakini ikiwa tunataka kuzungumza hivi, watu wa Simba tuache kufunga tai, tuache masiala. Ile mechi sisi tunaitaka sana, mashabiki wa Simba Tanzania nzima, Afrika Mashariki na Afrika na duniani kwa ujumla. Sisi mechi ya tarehe 16 tunaitaka kwamba ndio tunataka kufuta ule unyonge au kujinasibu kwetu kuwe vizuri zaidi katika mwaka 2025-26 ni kumfunga Yanga tarehe 16.
Kwani shemeji nyie ni wanyonge?
Kwa sasa hivi ni sisi wanyonge kwa Yanga ndio mara tano unasemaje?
Ila mara tano nyingi.
Mara tano ile huwezi kuyakataa maneno hayo anapokuletea.
Hivi 1 2 3
Na ndio maana maneno hayo tunataka kuyakataa kuanzia msimu huu
tarehe 16 hiyo.
tarehe 16. Kwa sababu hatuna sababu ya excuse ya aina yoyote ya kutokumfunga Yanga. Tuna wachezaji bora, tumefanya usajili ulio mzuri, hela zipo, jezi nzuri zipo, mashabiki tupo. Kwani tunafungwa na Yanga mara sita?
Wanatembea na nyundo hao. Wachezaji wa Yanga wanatembea na nyundo.
Za kutupia kichwani?
Unaenda kufanya hivi kichwani.
Hii haiwezekani. Tutavaa helmet siku hiyo. Siku timu zote itaivalisha helmet.
Timu nzima.
Timu zote itavalisha helmet. Yanga lazima afungwe.
Kwa ile nyundo
Lakini sio maneno mdomoni.
lazima muhangaike pia.
Yanga inahitaji vitendo kuifunga.
Lazima muhangaike pia.
Lazima akili yako itulie kuchuana na injinia. Kwa sababu injinia kashajua kwamba watu wa Yanga wameshapotea, kwa watu wa Simba watu wa Yanga wamepotea. Na warudishaji watu wa Yanga upande wangu tarehe 16 kumfunga Simba.
Tarehe 16.
Na Yanga wakifanya wanaweza, kwa sababu unajua timu inaokaa kwa umoja. Leo wana mkutano mkuu ambao naambiwa injinia atakiwa kuingia kwenye mkutano huo.
Hatakiwi. Kwa nini?
Yaani ni wa kwa wao wana Yanga. Unahusu tarehe 16. Yaani haruhusiwi kiongozi yote kuingia, ni wao wenyewe.
Wana Yanga tu.
Wana Yanga tunataka kufanya kikao hicho.
Huyo kiongozi mkubwa aingie.
Sasa wao waacha wafunge tai, wasubiri tarehe 16 kwamba wapeleke kitimu chao hicho wakacheze na Yanga, tutazalilika. Lakini tuache kufunga tai, tufanye kazi kutakufunga. Na inawezekana kwa timu ya Simba ya sasa hivi kumfunga Yanga, inawezekana.
Ila time sifunge.
Waache uzungu tu. Warejee kwenye asili yao ya Simba Sports Club.
Waache uzungu.
Tuweze hakuna Simba hawajaligundua tu viongozi wa klabu ya Simba.
Ipi?
Na hili mimi nalisema kila siku, lakini la kuhamisha makao makuu klabu ya Simba ni moja ya Simba wamejitia unyonge wao wenyewe sana.
Hilo ni tatizo hilo.
Blaza, leo unaiona nini Lumumba? Si ndio kama makao makuu ya Chama cha Mapinduzi?
Ndio.
Pale ndio kwenye makutano yao kutengeneza mipango yao ya chama. Hawezi kutoa pale akasema tunaifuta tunaifunga ile tupeleke Dodoma. Ile tabaki hivyo milele, kwa sababu ndio sehemu ya wao ya kukutana kupanga mikakati yao ya Chama cha Mapinduzi.
Nyie mmeweka speaker hapa.
Sasa sisi tumeweka watu spika pale, hakuna mtu yoyote mwenye sehemu ya kwenda kukaa kukutana wana Simba wawili wakazungumza Simba yao. Ili mimi nalizungumza kwa sababu najua athari, tunapata athari yake ya kufungwa nayo kwa sababu ya watu wa Simba kutokukutana. Haya, wao wenyewe wamepeleka kule kwa watu wakubwa, watu wa Masaki kuhimili kupambana na Yanga, wanashindwa. Kwa sababu gani ya kuacha makao makuu Masaki kwa baada ya kuyaleta klabu ya Simba? Jengo lipo na hela wanazo. Kwa nini wasikarabati ikawa sehemu nzuri ya watu wa Simba kukutana pale?
Hapo shemeji, kama linakuja hilo swala.
Wao wamehamisha makao makuu kupeleka Masaki.
Masaki ndio.
Wao wamejifanya kwamba ndio kwenye wasomi, ndio kwenye kufunga tai.
Ninyi maoni yenu mnapeleka wapi?
Wamekufa mara tano, wamekufa mara tano na Yanga.
Maoni yenu mnapeleka wapi?
Wakati makao makuu ya klabu ya Simba, sisi tulikuwa tujafa mara tano mfululizo na Yanga, kwa sababu wana Simba ndio ilikuwa sehemu yao ya kukutana. Jamaa leo kwa mfano kama Yanga sasa hivi wana kama siku tatu kile wanakutana kwenye klabu yao. Leo na mkutano mkubwa wa wao wenyewe ambao viongozi waambia kaeni pembeni, tuacheni kwanza kikao chetu cha sisi wenyewe, la kwetu sisi kwanza.
Ila kwetu kwanza.
Sisi tunatamba na jezi barabarani za milioni 5, za milioni 6, za laki 7, za laki 2, lakini wao tayari wameshaingia kazini kuhusu mechi ya tarehe 16.
Wako kazini.
Kwamba hao kwa sababu slogan ya Yanga ni kuhakikisha Simba afurahi.
Hiyo ndio wanasema kila siku, anakuambia Yanga ilianzishwa kuwanyima Simba furaha.
Kwamba wana Simba si kuwanyima Simba furaha. Na hili linakwenda wakileta uzungu wa kufunga tai linakwenda kutimia. Lakini timu ya Simba ni nzuri, benchi la ufundi nzuri, mwalimu mzuri, usajili ufanyika mzuri, matajiri Simba wapo. Kwani tunapotea?
Pacome atakuwa mzima wa afya, ndio maana mtapotea.
Pacome kuna mtu mmoja yule Kante yule sio mchezo yule. Yule Pacome alikuwa na Simba ilikuwa na madhaifu, tulikuwa tunashindwa kusema tu shemeji.
Ilikuwa ovyo.
Tulikuwa ovyo. Wewe namba 8 unategemea wewe ndio ipasie pasi, kazi yako piga pasi haiwezi kukaba. Mpira unaoshambulia kirudishwa hakuna hawezi kuzuia kurudi mpaka mkaukabe kwenye namba 2, namba 3, namba 5 murudishe mpe apige pasi. Namba 8 gani?
Unamsema ngoma.
Sasa kuna namba 8 anamwonyesha hapo nani?
Sasa bora kama kocha wenu anasema kwamba anamtaka mchezaji kama Pacome hivi. Hapo na hapo pana mtihani.
Kwenye timu mwenye mwalimu yuko sahihi, wala mwalimu anakosa. Mwalimu yuko sahihi kabisa.
Ndio.
Yuko sahihi kwa sababu kwenye timu unahitaji upate mtu wa kukufanyia maajabu wakati wewe mwalimu unawaza anafanya kitu gani, yeye ndo anakuwa msaada kwako.
Kwa pale hayupo sasa.
Sasa inawezekana mwalimu anataka kuongezea, sio kama anataka kuongezea. Mwalimu yuko sahihi, mwalimu wa Simba yuko sahihi. Na wampe ushirikiano viongozi wa klabu ya Simba kwa kila kitu anachokitaka wampatie.
Sasa mtampata wapi?
Lakini timu ya Simba iko hapa hata hapo ilivyo, kwa sababu bado tunaendelea, si anaweza akakuapproach katika hilo ili uweze kumtengenezea baadaye. Kwa mfano tukienda kwenye dirisha dogo akatangalia tuliokuwa nao nileteni, au akasema basi kunishapata tiba. Kwa mfano kama sasa hivi nani alijua kama namba 8 anaweza kamudu Jean Shaua?
Kumbe ndo anacheza nane.
Sasa hivi anasimama namba 8.
Kante anacheza wapi?
Kati anamudu namba 4. Anapiga namba 5, anapiga namba 6, anapiga namba 8. Wala hana shida katika namba hizo. Tena kwa ufasaha kabisa anakupa kwa asilimia 100.
Sawa shemeji, una ujumbe wa mwisho kabla wa kuwasalimia mashabiki zako?
Ujumbe wangu ni unaomba ikiwezekana tukusanye jezi zote tuzirudishe.
Zipangiwe bei upya.
Zipangiwe bei upya. Tumefanya dhuluma kwenye klabu ya Simba, tumewadhulumu. Kama sisi hii bei tumepewa 45,000, huku Uswahilini tunanunua jezi shilingi 70,000. Hatuwezi kuona kama tunafanya dhuluma hiyo.
Sio dhuluma, sio wameshapanga hao wenyewe wameridhika nayo.
Ni dhuluma sasa, dhuluma. Dhuluma. Mbona tujaishusha sisi chini chini tukauza shilingi 20,000 au 25? Kwa nini tumeipeleka bei ya juu? Thamani yake sio ile, umekosea. Jayrutty kakosea na uongozi wa klabu ya Simba kutoa bei hiyo.
Sawa shemeji, zungumza na wana Yanga. Wako kwenye mkutano mkuu.
Ni ubunifu, ni Yanga ni washukuru, ni ubunifu kwa ubunifu wa kutumia NIDA kupata jezi yao, ni jambo jema. Hiyo tuendelee. Huo ni ubunifu, wameleta jambo jipya ndio la kisasa zaidi. Wewe jezi ulikuwa na NIDA unapata jezi ya Yanga, jambo jema. Lakini jezi ya Simba ina kazi. Wana Simba nilitaka kuwasahau kuambieni hili. Jezi yako hakikisha ukifua uwe una vitu vitatu.
Vipi hivyo? Sabuni?
Kama una nyumba kwenye fence, jezi yako itabaki salama. Kama umefuga mbwa, jezi yako itabaki salama ukiifua, ukianika. Ama la huna fence, uajiri Masai wa kulinda jezi yako ukiifua. Ukiacha ukifua imeondoka. Kwa sababu watu wanatafuta bako na wakaweka kwenye jezi zao. Sababu ukiiskani ile tunasepa haisomi.
Haisomi.
Sasa wewe nasema inaokuja nasema utajiju. Wanaweka tena kibako kiwa nasema utajiju. Sasa ama nao hatutaki kuwape nafasi ya kuandika utajiju kwa sababu tunataka nao wapotee pia. Kwa hiyo na
Jezi Yanga ukiskani
utajiju umesepa. Ukiskani jezi ya Yanga inasoma umesepa. Tarehe 6, tarehe 8 mwezi wa 3 2025.
tatu.
Na inawasaidia pia.
Aya shemeji, wage sasa mashabiki zako.
Kama nilivyowaambia mambo matatu wazingatie, niliowaambia kwamba lazima uwe na mbwa, uwe na Masai, uwe kwenye nyumba yenye fence, ndio utakaa na jezi ya Simba zaidi, ndio itakuwa salama.
Ndio itakuwa salama.
Nandala, njoo lete jezi hapa kidogo.
Mandala bwana una ya blue.
Nandala, nakusihi kwa mambo matatu lazima uwe nayo. Kama una nyumba yenye fence, ajiri Masai. Kama una Masai, kufuga mbwa. Ukiacha nje, ngome imeondoka.
Mandala ni kweli?
Yaani kadri unavyozidi kuikosoa jezi ya Simba ndio unavyozidi kuonekana chizi.
Kivipi sasa?
Yaani kadri unavyozidi kuikosoa jezi ya Simba watu wanazidi kuona una upunguani wa akili kichwani, kwa sababu jezi ina kila sifa, ina quality.
Ndio unaonekana chizi.
Kwa sababu jana mashabiki wa Man City pamoja na Man City wametupongeza. Afrika hajui kama Simba wakuje ujue wenzetu Ulaya kule hizi nchi za Afrika wasijua wanaitaga Afrika. Ndio jezi bora kutoka Afrika ya kwanza ambayo hata Ulaya wanaivaa hii jezi. Mashabiki wa Man City wametuagiza sisi karibia pisi 300 wanataka wazivae hizi jezi za Simba.
Mashabiki wa Man City.
Man City wanataka jezi yetu sisi. Hii jezi mzee Masatu, kama umekopa hapo unadaiwa na kausha damu. Ukivaa hii wote wamesahau madeni. Wamesahau.
Ukikaa tu.
Umewahi ukivaa hii jezi umesahaulika. Mimi mpaka leo umeona bosi wangu nilimpigia simu leo naumwa. Bosi mimi naumwa. Kabla sijavaa jezi ya Simba hakunielewa. Nilivyovaa jezi ya Simba nimempigia video call, bosi naumwa. Baki, baki usije kazini.
Ni waongo hawa.
Blaza, hii sio mchezo blaza hii. Mimi nakueleza.
Hii hapa. Hii.
Skani na kuunganisha vitu vitatu.
Si hapa. Unaongea mbaya.
Nimeiona hiyo.
Skani si hapa. Ngoja nionyeshe kwenye kamera wao.
Alafu ina kidude cha pesa hichi.
Hii hapa. Sikiliza, sisi jezi zetu, yani nini kwa kitu nataka nikueleweshe. Ukinunua bidhaa ili ujue original atakuwa uiskani bidhaa. Kwa mfano kama jezi ya Simba, unaiskani jezi ya Simba kwamba unajua hii ni original.
Ndio.
Hata kikombe kina bako. Kikombe vyote OG.
Kina bako una nini una skani. Ndugu zetu Yanga skani ipo kwenye mfuko.
Mfuko kivipi?
Yaani ule mfuko wa kifungashio, ule mfungashio ndio una skani.
Au ule wa nje?
Sasa Yanga yetu una skani mfuko. Kwa hiyo original ni mfuko. Jezi ya Yanga original ni mfuko. Sio jezi.
Sio jezi.
GSM kawekea original mfuko. Kwa hiyo ukiskani mfuko unaambiwa huu mfuko original.
Sio jezi.
Sio jezi.
Mfuko ndo original.
Original jezi ya Yanga, mfuko ndo original. Wewe si umeona wananadi? Si yenyewe tuna skani ipo kwenye mfuko. Na jezi 10 tu ndio wamezitoa skani katika jezi zote za Tanzania. Mifuko 10 tu ndio kuna skani. Baba Jayrutty shikamoo.
Kwa nini?
Jayrutty shikamoo.
Kwa kipi?
Ile mwamba.
Yaani kwanza hii jezi kama nikwambie Chagamba. Jayrutty hakutoa jezi kwa ajili ya wana Simba tu. Mzee Masatu hujamwambia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Angalia mpe siri.